Wenzetu wa Zantel pale walisema kwamba wanalipa kodi yao kwa dola. Mimi ningependa nione account zote za maduhuli ambayo yanaingia yanayotokana na hizi kodi tunazozikusanya. Nilitoa agizo la kuweka mkakati wa namna gani ZIPA inaweza kujiendesha yenyewe kibiashara.
Katika harakati za kuhakikisha Zanzibar mpya na uchumi mpya, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga amefanya ziara katika maeneo huru ya uwekezaji ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, yani ZIPA, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais katika kuhakikisha maendeleo ya wananchi pamoja na Zanzibar nzima kiujumla. Ziara yake ilianzia katika eneo huru la biashara Amani, ambapo aliweza kutembelea kiwanda cha mabati, korosho, maji na kiwanda cha nguo. Aidha, hali aliyoikuta huko, Waziri Soraga alikuwa na haya ya kusema.
Hili ni eneo ambalo linamilikiwa na ZIPA, linasimamiwa na ZIPA, na niseme tu ni eneo ambalo limekaa kimkakati sana. Ni eneo kubwa, lina nafasi ya kutosha, kuna miundombinu ambayo ipo, lakini kwa uhalisia na kwa namna ambavyo nimeona hili eneo, kwa kweli sijaridhishwa nalo. Maeneo mengi kwa maana ya majengo ni machakavu, miundombinu ya barabara ni mibovu, miundombinu ya maji vile vile imekuwa ni shida. Nimepata fursa ya kutembelea katika viwanda vya mabati, viwanda vya maji, viwanda vya korosho, lakini kwa kweli hali ni mbaya. Hauwezi ukamwalika mwekezaji kwamba unamuingiza katika EPZ kama hii alafu kategemea kwamba atakubali kuwekeza katika eneo kama hili hapa. Halipo katika standard kabisa ambayo unaotakiwa ya EPZ. Kwa hiyo kwa upande wa ZIPA kuna kazi kubwa sana ambayo wanabidi kuifanya ili kulirejesha hili eneo katika hadhi yake ya EPZ, lifate zile standard za kitaifa. Majengo haya ni chakavu sana na ni aibu. Na ndio maana nimesema kwamba tukae hapa kidogo ili tuone hii hali. Yaani hii ndio hali ambayo tulokuwa nayo. Sasa kama tunataka Zanzibar iwe ni manufacturing hub, center ya kuzalisha vitu, lazima tuboreshe EPZ zetu, tuweke mazingira ambayo yanastahiki, tuweke miundombinu yetu vizuri ili hata mwekezaji anapokuja hapa aridhishwe, avutiwe na aseme kwamba kweli mimi nataka niwekeze hapa.
Waziri huyo hakuishia hapo, kwani ziara yake iliendelea hadi eneo huru la uwekezaji Maruhubi na kutembelea katika viwanda vya uwekezaji vilivyopo hapo.
Nauza pale pale, ingine safisha Tanga.
Kwa hiyo soko lenu kubwa ni Dar.
Soko da.
And this smoking, this is cold smoking, so it is filtered. Yes. Some we put in a wholesale pack, and this is the retail pack.
Akizungumza na waandishi wa habari pamoja na mamlaka hiyo ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, ameelezea dhumuni ya ziara hiyo, huku akielezea hali ilivyo mbaya katika maeneo hayo.
Sisi tunachotaka ni kazi, kuzalisha ajira za kutosha. Tumepewa mandate na wananchi kupitia ilani yetu ya chama kwamba tutazalisha ajira 300,000, na ajira hizo nyingi tutazitegemea katika shughuli za uzalishaji. Sasa kama mazingira yenyewe yatakuwa yanamfukuza mwekezaji kabla hata hajaingia, hatutoweza kufikia hiyo target na wananchi wetu hawatakuja kutuelewa. Kwa hiyo tulipeana majukumu wiki iliyopita ya kuandaa ule mpango mkakati kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais. Sasa katika mpango ule tujumuishe sasa mkakati wa kuboresha EPZ zetu ili ziendane na international standard inayotakiwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunawatafuta wawekezaji ambao wanakidhi vigezo vya kuoperate kwenye EPZ.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, una maoni gani juu ya ziara ambazo mawaziri wamekuwa wakifanya hivi karibuni? Tuandikie basi chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.